Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ameshtakiwa kwa kupanga njama ya kupindua matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 ambao alishindwa. Anatuhumiwa kwa makosa manne ikiwemo njama ya kuidanganya Marekani, kumshawishi shahidi na pia njama dhidi ya haki za raia. Trump mwenye miaka 77 ambaye anawania tena urais wa nchi hiyo amekana kufanya makosa yoyote na kutumia mitandao ya kijamii kuelezea shutuma hizo kuwa ni za kijinga. Mwanasiasa huyo wa chama cha Republican tayari ameshtakiwa kwenye kesi zingine mbili, kutumia vibaya nyaraka za siri na kugushi nyaraka za biashara ili kufunika malipo aliyolipa kwa ajili ya kumnyamazisha mwigizaji wa filamu za ngono. Upelelezi huo wa uchaguzi umejikita kwenye mambo yaliyofanyika kwenye kipindi cha miezi miwili kati ya kushindwa kwake uchaguzi na Joe Biden na maandamano ya Washington DC ambako wafuasi wake walivamia jengo la Congress kufuatia kupitishwa ushindi wa Democrats. Trump anatarajiwa kutokea mahakamani Alhamisi hii huko Washington DC. Rais huyo wa zamani ambaye anakabiliwa na mashtaka 78 ya jinai kwenye kesi tatu tofauti anaongoza kwenye mchuano wa Republican wa kumchagua mgombea wake wa urais ajaye. Yeyote atakayeshinda atachuana na mgombea wa chama cha Democratic ambaye anatarajiwa kuwa Rais Biden Novemba mwaka 2024. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.